Baba T 200,000 nilimlipa.
Alikwambia na kukopesha kipanga matanga ama alikwambia na kusaidia?
Na mimi tukienda kwa gari, mimi sidanganyani.
Eh. Yeah.
Tukienda hivyo akiwa tukitoka mahali, anaambia shosho, unajua mimi natumia pesa yangu ya mfuko yangu karibu 200,000.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Nikamwambia Mungu atakubariki.
Uh-huh.
Kumbe ni ujanja,
Wa
watanilipiza hiyo pesa.
walikuwa nasema Mungu atakubariki gaifa afa.
Mungu akubariki.
Woi.
Sasa watanilipiza hiyo pesa. Hata wanafanya hivyo juu ya Brian. Sasa wanafanya hivyo ya Brian, watanilipiza hiyo pesa yote 200,000. Kwanza hiyo pesa ilikuwa imefika 200,000.
Juu hata vitu alispend
Mlisema nadanganya.
Ilifanya makeup ya 160
hatukuambiwa.
Tuseme tulipie nani, kuna jamaa alilipa sanduku ya 33,000.
Obidan. Makeup 160.
Mimi nikaenda nikachagua sanduku ya 60,000.
Yes, yeah.
Baba T akasema ataongeza hizo ingine za juu.
Yeah.
Tuseme sililipa.
Ehe, ulilipa eh. Wa, na walisema wanakusaidia kama missionary.
Hata nikiwa kwa gari ananiambiaga hivyo, ati sasa mimi nafanya hivyo juu ya Brian. Na mimi nililipa hiyo 200,000.
Oh.
Hebu muulize kama Baba T alikuwa hapo.
Sasa shosho unanisikia? Shosho unanisikia? Naulizaje? Ukinunua nyumba Baba Talisha alikuwa?
Si tulienda kila kitu na yeye hata kwa shamba.
Oh, ni wewe ulilipa ama ni yeye?
Mimi namwambia mimi mambo ya nini ni hawa tulikuwa tunaenda nao.
Oh, unaweza kumbuka ilikuwa pesa ngapi?
Wakaniambia, nikaambiwa, nikaandika nini, baki si baki kulipa saba, si tulilipa na nini? Huyu mwenye saba alitupea akaunti yake tukamrusha.
Ndio.
Ulilisha pesa ngapi? Pesa ngapi?
Tulirusha, huyu mwenye nyumba alikuwa anasema turushe 1.5.
Deposit.
Oh, kwa hivyo ilikuwa Oh, okay.
1.5 deposit.
Hiyo na bei ya nyumba yote ilikuwa ngapi?
Sasa mimi nikaona ati mimi nabebagwa hapa nakuja nachukua napelekwa Ruaka kutoa pesa, napelekwa wapi kutoa, nikawaambia mrushie 2 million 500.
Okay.
Sasa hiyo tumeenda process shamba, tumeenda board na tukapitishwa shamba. Sasa nikabaki na pesa yake 1 million na ni juu mgonjwa, si, nilikuwa nataka ningeenda nini Friday kumpea hiyo deposit imebaki. Sasa nikakuwa mgonjwa sikuenda.
Thanks Wamayo.
Pole sana.
Sana maneno, nikampigia simu nikamwambia tuko tu, aliona mimi si mtu mbaya.
Kwa hivyo pole sana shosho. Oh, kwa hivyo hiyo kitu hiyo nyumba na shamba yote ni 3.5 million.
Ya.
Okay, na mumebaki na deni ya milioni 1.
Milioni ya milioni 1, na ilikuwa nipeleke Friday, nikagonjeka juu ya hawa masimu, hawa wananipigia wananiongeleza vibaya.
Okay, asante. Namna.
Yeah.
We are stagnant.
Yeah.
Juu hizi masimu zinatusumbua.
Mi nakwambia human beings, mkiai niona kwa
Yeah.
Yeah, zinatusumbua sana.
mchango yote siku yoyote yake wadau,
Baba T alinipigia,
Yeah.
I'll never help anybody in my life.
akaniambia yeye ati alikuwa anajitolea gari
I will
Yeah.
yake mafuta,
never, I will never,
Yeah.
alikuwa anafanya shopping hapa
I will hey, nijikute hivi
Uh-huh.
na alirudishiwa pesa hiyo.
siku yoyote mimi, I will never.
Kesho alimrudishia
200,000.
You see, unajua nyinyi hamjui story nyinyi wasi.
12, 212,000. Yeah.
Sasa mimi akaniambia
Hebu endeni muulize huko. Hebu endeni muulize huko kama Baba Chira ako ama hayuko.
that money belongs, it's a public money.
Nataka muende kwa hii live site. Endeni muulize huko kama Baba Chira ako ama hayuko.
It's a public money.
Endeni muulize huko kama Baba Ian na Ryan ako
Free public money.
Anaweza chukua hiyo pesa.
ama hawako. Wanasemanga hawa watoto ni mayatima. Hebu endeni muulize kwa hiyo live.
Anaweza freeze hiyo pesa tulichenge shosho.
Yeah, money.
Just go there and ask.
Yeah.
Please, kindly go there and ask.
Me bila words. I didn't talk.
Yeah.
Just why are they lying? Why are they lying? Imagine.
Sasa nilikuwa nataka nimuulize
Why are they lying?
Yeah.
public money aje?
Wanasema hii anako hapa, hii anako wapi hapa?
Na hiyo ni pesa watu walichanga.
Go and ask there.
Ndio.
Endeni muulize, endeni muulize baba.
Sasa alifanya simu
Wanasemanga watoto ni mayatima wako hapi?
ikakatiwa.
Uh-huh.
Just go and ask.
Sasa hatujaongea tena na yeye.
Just go and ask.
So alisema it's public money na anaweza freeze hiyo pesa.
Still calling. Yeah, that's what he told.
Na kwani na mambo na Ian, ukiuliza nini ya Ian laptop?
Sister,
Nimesema nilimtext nikamwambia ajue vile laptop itakuja, maybe peano ikuja hapa.
Eh. Yeah. Yeah.
Akaniambia ni risk sana kupatiana hata kwa mat,
Yeah.
drivers hawakubaliki kubeba that gadget.
Yeah.
Sasa
Oh my goodness.
nikamwambia vile itaendewa. Mimi hata nilikuwa nimeomba private go and
Yeah. Yeah.
Alisema ati lazima yeye anarudi huko ndo.
Mwenyewe Brian Chira ndiye alifanya hiyo shopping ya 15,000.
Yes.
Hawa akakuja na wakakuta nilikuwa nimewapikia hata kuku.
Ehe.
Sasa akakaa akakaa, yeye mwenyewe akakuja peke yake na mtoto yake.
Yeah. Yeah. Ehe.
Alikuja na shopping.
Ehe.
Alafu alimwambia ni nyinyi mlichanga hiyo 13,000 ya kulipa nyumba.
Eh. TikTok tulichanga that.
Aliomba kwa TikTok mchangie shosho, kila mtu anachanga 50, 50 shilling, 10 shilling.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikalipa nyumba.
Yeah.
Nikatumia landlord, hata akitaka tutoa hiyo pesa tunaweza toa. Nililipa 10,000, lakini nikalipa stima.
Yeah. Yeah.
3,000 ilikuwa 13, yani nikalipa nyumba 3,000, nikalipa stima.
Yeah. Ehe. Haya. So tangu hiyo siku unajua alisema Wakenya walikuwa wanasema atoa wapi pesa ya kuchanga kwa mazishi na ulikuwa na rent ya almost one year.
Hiyo rent nilipo 140,000.
Ehe, na ni wakati Chira amefariki.
Ilikuwa deni. Na alikuwa anasema analipa nyumba na kweli ikakuwa hiyo nini? Hiyo pesa yote.
Haya, na zile
Mimi mwenyewe ndio nilikuwa nalipia rent. Sasa ndio nilikuwa nalemewa. Hata Brian hakuna siku moja alinilipia rent ya nyumba.
Brian mwenyewe kukulipia.
Hakulipa, lakini ananunulianga chakula hivi. Ni pombe tu, lakini kuna siku anakumbuka akanichangia pesa kwa nyinyi. Si mnaonaga?
Tunaonanga Brian Chira alikuwa anakusaidia.
Ni pombe tu, lakini nilikuwa namuombea awache pombe.
Yeah. Alafu unajua
Lakini mimi nampenda.
Unampenda?
Nampenda vile alikuwa.
Ndio.
Mimi Brian alikuwa nampenda. Hata nyinyi mnajua alikuwa ananipenda.
Alikuwa hata Wakenya walichanga because Brian aliambia Wakenya angependa shosho wake ajengewe nyumba na apate shamba. Ndio maana Wakenya walikuchangia hizi pesa.
Hawa baba Tina mama Tina walisema ati Brian alikuwa ananidharau na Ian alikuwa anafundisha Ian ati Brian alikuwa ananidharau. Brian kweli alikuwa ananidharau.
Wanakudharau sana.
Brian alikuwa ananidharau.
Hapana, hapana.
Lakini baba Tina mama Tina Ian walikuwa wanasema hivyo.
Hapana, Brian alikuwa anakupenda sana na alikuwa anakuheshimu.
Si ndio?
Na mimi nilianza uchunguzi ya kutaka kujua mimi Chira alifariki aje, kama ni ajali ama alifanyika kitu kingine. Wakaniambia familia haina interest ya kutaka kujua Chira alifanyika nini.
Hebu nimwambie ule mtu ako na ushuhuda ya Brian, muendelee kuchunguza kifo ya Brian.
Yeah. Yeah. Ndio.
Mimi nilikuwa navumilia sana, lakini kuna mambo inanitokea chini chini chini.
Ehe.
Hata pengine na kuhusu mimi nahusiwa tena. Mimi sitaki, hata siwezi mimi mtoto wangu asinifanyie vibaya.
Ndio.
Ati mnasema mimi nilipewa pesa, niliona pesa nikanyamaza kifo ya Brian.
Wanasema ulipewa pesa ukanyamaza kifo ya Brian.
Hapana. Unajua saa hii ndio mimi namuona.
Wewe ndo unamwona saizi shosho.
Mnajua niko na uchungu sana ya huyu mtoto.
Ndio, najua kuna uchungu.
Lakini hakuna mtu, hawa hawataki nini, wanataka nione nikiongea na wewe, nikiongea na fulani na ninyi mlichanga hiyo pesa yote. Yaani yeye alichanga hiyo pesa yote.
Si alichanga, wewe si yenye yake si ulimrudishia?
200,000.
Yeah.
Na 40 nyingine alipewa na yule mheshimiwa.
Yeah. Usijali shosho, mimi nimesema nilianzisha kusaidia Chira. Si Chira alikwambia nilikuwa naye kotini nikimsaidia.
Ndio, na ndio nilikuita hapa na hiyo kukuita hapa kukaleta maneno. Hiyo maneno yote ilitoka juu yako ya kukuja hapa.
Hawakuwa nataka nikuje kwako. Na nani aliniita? Ni wewe ama nani aliniita? Si wewe ndo uliniita nyumbani?
Ni mimi nilikuita na nikawaambia Obidan anakuja hapa ndio tujue tutaenda kipindi kuchukua simu mambo ya kule na ndio tumalize na kesi.
Yeah. Yeah.
Sasa hawataki hivyo.
Yeah.
Hawataki niongee na mtu wa TikTok, hataki mtu wa TikTok nini?
Yeah.
Na unaona ile madharau anifanyia.
Hiyo ni mbaya. Na hata Nyako alisema anakuja Kenya, tunakuja kutengeneza ile grave ya Chira.
Mimi nilikuwa namwambia nampea ruhusa.
Ehe.
Mali mtu anaweza shikilia ashikilie.
Ni sawa, ni sawa. Naona sasa imekuwa ni usiku na ulipata 8 million ama ilikuwa less than 8 million?
Hello. Eh?
Pesa ulipata ilikuwa less than 8 million.
Mimi nataka mkuje tuchunguze tu, hata sikukuwa na hata akili. Sinasikia na pia Wanjiku simu.
Yeah.
Ndio alikuwa akiwithdraw pesa.
Huyo bibi yake Wanjiku. Wa shosho, usijali, Wakenya wamekusikia saizi watu zaidi ya 2,000 na
Mimi nilikaa na simu bila yeye alikuwa na simu hata wa marafiki wangu.
we credit onge, credit onge, credit onge, credit onge, credit onge.
That shosho is something else, but I will not talk anything about it. Boscan, you'll allow me. I won't talk about anything.
Bro, Baba T,
I won't talk about anything. Yes, I won't talk about anything.
Baba T, unajua pesa bwana ni shetani.
Wacha mimi nifanye hivi, wacha nifanye hivi. Si wameamua kudanganya. Wacha sasa tupelekane nao kotini. That is defamation, bro. That is defamation.
That is defamation, bro. You cannot lie with my name. You can't lie hata hujui. Hadi sasa anajifanya hajui nani ati mchango ilikuwa inafanyika surely.
Ndo nakwambia Baba T, pesa pesa ni shetani.
Huwezi jifanya sasa ati haujui mchango ilikuwa inafanyika.
Pesa siku zote bwana ni shetani, unaona? Pesa inaweza geuza mtu.
Bro, inakuwaje ati huku unajua ati pesa zinachangishwa? Ye mara ya kwanza tukienda huko kwake tukichangisha pesa, sasa alikuwa analia anasema hata nikipata tu mahali kakishamba kadogo, hata waniekee tu structure yote pale, atashukuru Mungu. Then sasa hii pesa nimekuja, I used to sleep, sikuwa nalala hata usiku. Sikuwa nalala hata usiku. Sasa hii inapatikana ati hawako wanajua hata pesa zinafanya nini. Kai, I'm not going to explain anything here, okay? That is not what I'm going to do right now. I'm not going to speak anything. Vile imekuwa hivyo, wacha tu iaminike ikuwe hivyo mazee. Vile maambiwa ni ukweli, vile maambiwa iko hivyo. So I'm not going to do anything, yeah? Obidan is there, akina Truth Watchdog with everybody. They have the access, they can go with that shosho kwa bank, watoe statements zote, waende kwa M-Pesa statement, watoe pesa zote pale, waangalie statements. We have nothing, okay? So let them go and produce the statements, wakuja nazo. Yani hadi shosho anasema ati pesa nilipewa 40,000 nilikula, nilienda nazo. Oh my goodness. Oh my goodness.
Lakini ndo binadamu, ndo binadamu ulivyo bro. Ni binadamu.
Goodness.
Tu umefanya kwa sababu ya Mungu, ndo hivyo tu. Imegeuka tu.
If you really knew who this Shosho is today and why, I guess I owe an apology to the grandfather to Brian Chira, the late Brian Chira. I owe him a very big apology. I owe him a very big apology. A very big apology. That is what I can just tell you guys. You really don't know that mother, okay? Watu wa Githunguri, mtu yote anakaa Githunguri mwenye anajua hiyo shosho ama hiyo place wanakaanga inaitwanga aje? That place, I really don't know. Watu wa Githunguri, if watu wanajua mambo ya huko, wale watu wanajua huyo shosho and what really happened between, let me just not talk. Let me just not talk. Let me just not talk. Whatever that shosho has done for me today, I don't think if I'll ever do anything a charity kwa social media place. I'm telling you the truth. So wacha ikakuwa hivyo Bosca, ni mimi sitaongea kuliko hapo tena.
Bro, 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 usifanye hivyo. Hatujaanza kuchangisha hapa.
Yeah.
Simu ya Chira mimi niliuliza hata kila siku ni kama wimbo kwa mdomo yangu.
Uh-huh.
Nikienda Karoli nauliza simu ya Brian iko wapi.
Yeah.
Kwanza nilitangulia kuuliza Baba T, ile simu Brian alikuwa naye, hiyo simu iko wapi?
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Mara ya kwanza akaniambia ati kuna mtu alimpigia simu akamwambia ni yeye ako na hiyo simu.
Yeah. Uh-huh. Mhm.
Hapana, ni mtu alimpigia simu akamwambia ni yeye ako na simu ya Brian.
Mhm.
Akamwambia hii simu peleka Karuri police station, wewe waandikishe.
Yeah. Ndio.
Na nikaambia huyu mtu ati alifanya hivyo.
Mhm.
Sasa mambo ya pili, mimi nikaiba wimbo tena.
Mm. Ndio.
Nikauliza Baba T simu ya Chira iko wapi? Akaniambia ni yeye ako naye.
Uh-huh.
Nikasikia akiwa ni yeye ako naye, ni sawa tu akae naye.
Yeah. Okay.
Alafu siku ingine nikauliza Wanjiku simu ilipatikana?
Yeah. Uh-huh.
Wanjiku akaniambia simu
Uh-huh.
huyu alikuwa nayo alisema ati ilipotea.
Uh-huh.
Ati na sijui ati hana hata simu kadi, ati ilifanya nini ilifanya nini.
Uh-huh.
Alafu akaniambia huyu aliambia Baba T ati mambo ya hii simu ilipotea, alimwambia tukienda Mombasa.
Uh-huh.
Hakushida na akiongea mambo mingi.
Uh-huh.
Tena mimi nikienda Karuri, kuna mambo tulienda kufanya huko Karuri.
Uh-huh.
Nikauliza mambo ya simu.
Yeah.
Hakuna mtu ananijibu hata moja.
Yeah.
Nikaambiwa ati tumesahau kwenda huko kwa OB number tuangalie vile aliandikisha.
Okay.
Sasa mimi mwenyewe nitajitolea, nitarudi Karuri.
Okay.
Niende nikauliza hiyo mambo ya simu.
Ndio, ndio.
Lakini akaniambia wacha juu hiyo uchunguzi iko na askari, wacha kuenda nini nini.
Uh-huh.
Sasa mimi nitaenda.
Tutaenda ni sawa.
Mimi nitaenda mara ya mwisho.
Ndio.
Na vile nitakuta huko waniambie Nyinyi watu wa TikTok
Yeah. Wanjiku ni bibi ya Baba T ama ni nani?
Wanjiku.
Eh.
Mimi nasikia ni bibi ya Baba T.
Yeye anakupigia simu sana.
Huyu hata saa hii alikuwa amepiga masimu kama 10 saa hii.
Anakupigia, usishike simu zao, usishike simu zao.
Mimi sichukui.
Sema ukweli usaidike, usema ukweli shosho usaidike. Na Wakenya wanataka kukusaidia.
Mimi sichukui simu yake. Juu vile alinitusi asubuhi kusema ati pesa ni ya public na anajua hiyo pesa ilichagwa ya nini.
Ati walikwambia pesa ni ya public.
Pesa ni ya public na anaweza fuliza zote na atoe.
Anaweza fuliza na atoe pesa ya public.
Mwambie nikikuta hakuna dururu huko,
Aya, shosho, tukimbie bank, tukimbie bank saa hizi jameni.
nikute ati hakuna dururu huko kwa bank, uambie watatoa juni hawa wanajua pini yangu zote.
Eh. Wanajua di pin yako ya bank na M-Pesa.
Hata ni wao walimtafutia pini wakaweka kwa masimu na kwa bank.
Hapana we shosho anataka security we wat...
Hey.
Na postmortem result wewe uliambiwa ama ulipewa tu?
Si niliambiwa na askari ati Brian ati sijui ati aligongwa na gari kwa kifua ati akakuwa na bleeding.
Ehe.
Lakini hiyo postmortem ilikaa sana huko kwa. Na mimi sisemi ni mtu mimi sisemi yule aliua Brian, sijui.
Eh, ujui yeah.
Mimi sijui ni nani aliua Brian.
Ehe.
Lakini nasikia kuna watu wamejua ati kifo ya Brian si ngali.
Ehe. Si gari.
Ati kuna watu wamejua sana, hata yule alimuua anajulika, yeye anajitoa mwenyewe aseme.
Eh. Aya, sasa kitu tutafanya, tutaki kusema mtu aliua Chira, tutaki kusema mtu alifanya.
Mimi nasikia hivyo.
Mimi nilishughulikia Chira akiwa jela, pia mambo yake na kesi pia. Hii tena ni kesi ya pili. Tutataka kujua ukweli. Kama ni ajali alipata, tutasema ni wakati wa Mungu. Kama pia maybe alifanyiwa madhara ama madhambi, tutaomba haki ya Chira. Kwa hivyo watu mmesikia Shosho ama bless na amesema yeye pia anataka maswali mnauliza kuhusu Chira, ndio pia Shosho anauliza hizi maswali. Sasa itabidi uende bank, halo?
Hello.
Itabidi uende bank sasa ubadilishe hizo pesa na pin.
Hey.
Mambo na nyumba hii renovation ni walikulipisha pesa ngapi renovation?
Kuna watu walikuja hapa walikuwa wameletwa na Baba T na Mama T.
Ehe.
Walitisha 5 million.
5 million na uliachiwa pesa ngapi kwa account
Hata sijui imefika ni kama ya milioni 3 hivi ile ya nini.
ya shamba?
Nikitoa deni ya shamba juu sijamlipa 1 million, naona kama itabaki 3 million.
Eh. Ehe.
Si unaona nyumba si hata haisi toa 5 million nini itatosha.
Haitatosha. We kama pesa yako wamechukua. So nyumba uliamua wenye umepata utafanya renovation kidogo kulingana na uwezo yako, wewe uingie tu, si ndio?
Mimi nitafanya renovation kulingana na mimi vile nataka mimi mwenyewe kulingana na pesa yangu.
Yeah.
Lakini yule walikuwa tukiongea hapa nikawaambia Wanjiku alitisa 5 million.
Yeah.
Wakasema hapana, muende mfanye hiyo renovation na 800,000.
Yeah.
Hawa hakurudi hapa.
Yeah.
Pengine ni kama hawataki.
Hawataki tena kurudi tena sasa.
Hata hawa hawataki nifanye hiyo, wanataka kunipeleka hivyo ndio nikose mtu wa kunishikilia. Na mimi hata nyumba kwangu mahali nilikuwa Kagwe, mimi nilikuwa najijengea nyumba.
Yeah. Ndio.
Sitaki ati kunini ati kufuatilia mtu ni hawa nilikataa kuaruka.
Yeah.
Junior, si ndio mlipea hiyo walikuwa na hiyo maneno yote ya mambo ya kunini ya kuogoza pesa.
Ndio.
Sitaki kuaruka.
Ndio.
Lakini naona ni kama hawajui shosho anaweza kujirinofishia hiyo nyumba.
Shosho najua wewe si ati ulikuwa. Kwani shosho haukuwa unaishi kabla Chira fariki? Si ulikuwa na nyumba hata kabla Chira afariki na ulikuwa na maisha yako?
Si halo?
Halo, nakusikia shosho,
Ati?
tunakusikia, but tunasema jo wa Kenya unafaa wajue wewe si ati ulikuwa ni maskini hivyo na ulikuwa na maisha yako pia. Na mtu asikakuzie uoga yoyote ya kwamba that hao ndo walichangisha hiyo pesa.
We,
Wananibeba.
mi nauza njugu na maji ya baridi na mogoka wa shilingi 50 50, kila mtu akae pembeni atafune. We, kumbe binadamu wako hivi. Huyu ni Baba Talisha amegeuka design hii. Abego abeg, Huyu ni Baba Talisha amegeukwa design hii. But si watu wengine walimuona akawabuloko. Aliwaambia we hujui wa Kikuyu, wanasemanga wenyewe uhuru ni wambesha. Huyu nyanya alijua kweli ako recorded, anarekodiwa. Huyu nyanya tu tuambiane ukweli. Waende chini turudi juu. Huyu nyanya je, kwanza alijua mnamurekodi maana ndawe. Anyway, kama itakuwa ni true sawa, mpaka mkambania Baba Talisha TikTok yake, maskini ya Mungu. Hizi vitu zote zinazoendelea ni zikuwe ni za ukweli, lakini kama ni za uongo, mbele ya Mungu mtalipa. Navo kama hizi vitu zote zinasema Baba Talisha ni za ukweli, basi nawe Mungu atakulipa, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Mbinguni waende hesabu tu basi.